Hata wa Zuchu unatakiwa tu kwamba bana, huu wimbo sawa, tumeusikia. Kama ungekuwa unaenda kabla ya kurushwa, kama ungekuwa unaenda kukaguliwa kabla ya kurushwa, kwa sababu Ulaya hamna wimbo unaenda redioni kabla ya kukagu.
Kabla ya kurushwa. Oh, kumbe ni hiyo ni lazima.
Hey, ni kama movies au series hapa Tanzania, soko ambalo lina structure kwenye censorship ni Bongo Movie na Bongo. Hamna movie au series inaenda kwenye media yoyote Tanzania. Ah, nyie mnajua kama haina
BASATA iliweka sheria hiyo, lakini wasanii kama wameamua kupindisha fulani hivi.
Sawa. Kama BASATA wameamua kwamba wasanii wana uwezo wa kuwanyamazisha, hiyo huo ni uamuzi wa BASATA. Wimbo kama huu wa Marioo na Zuchu hizi zinapita kwa sababu wao wameamua kwamba okay, wasanii walipiga kelele, hatutafanya kitu. Ulihiti ukapenya na BASATA hawakufanya kitu na umeshakuwa yani a classic song.
Sasa hivi ukienda hapa mafuta taa, mafuta taa, mafuta taa, Amina nini eh?
Sasa hiyo ni kazi ya BASATA.
Lakini kiprofessional
Yani wanahitaji ule wimbo ulikuwa unahitaji kustopishwa mapema sana, umeelewa? Lakini it was too late, unaelewa. Nakumbuka Mheshimiwa Dr. Hamisi Taletale, BABU Tale alisema kabisa, jamani, huu wimbo mi naimba basi nyie malizeni. Akaimba hivyo hivyo, Mama Amina bungeni kimya, akasema, umeelewa? Alitoa tu mfano, umeelewa?
ilikuwa ni kwa Marioo. Marioo akaja juu. This time Zuchu.
Akamind sana.
This time Zuchu naye katoa.
Sawa. Sasa mimi ninachosema hapo ni mapungufu ya nani? BASATA. Hamna tatizo, wimbo wa Marioo hauna tatizo. Ulaya nyimbo za matusi hazipo.
Zimejaa kibao, the popular song.
BASATA ya kule inaipa age restriction kwamba huu wimbo ni 18 kwenda mbele. Kwa maana hiyo radio haziwezi, TV haziwezi, lakini mtaani unaruhusiwa. Kwa hiyo ndio maana anasema tunarudi tena kwenye BASATA. Ule wimbo ulikuwa hautakiwi tu kupigwa redioni na televisheni, lakini kwenye club unaruhusiwa, unaweza kupigwa na kwenye show unaweza kupigwa kama Ulaya. Kwa hiyo ni regulation. Sidhani kama kuna mtu anaweza akanipinga kwamba ni kati ya producers ambaye ana hits nyingi kwa hapa Bongo kwa wakati huu, unaelewa, kwa sababu kutesa ni kwa zamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hamna, sidhani kama kuna mtu ambaye tunaweza, kuna producers wengine sawa wanatoa hits, lakini producer ambaye ametoa hits nyingi kwa wakati huu ambaye hana upinzani ni S2kizzy. Kwa hiyo mimi nilifurahi sana. Actually TMA walivyonipigia, walivyonitafuta kuniambia kwamba kuna award tunataka upresent, nilikuwa natamani sana iwe ya producer kwa sababu mimi mwenyewe zamani nilikuwaga producer. Kwa hiyo lakini niligundua pale pale. Kwa hiyo waliniita hivi kwamba nikauliza, kwa hiyo na present hiyo, wakaniambia best producer wa hip hop, kwa sababu zilikuwa zipo mbili, kuna hip hop na bongo flavor. Na nilifurahi sana kuweza kumpa S2kizzy award kama ile. Kwa bahati mbaya alikuwa bado hajafika. Lakini aliniandikia message kabisa, aliniambia da brother, nilikuwa natamani sana yani ningeipokea kutoka kwenye mikono yako, lakini tu ilikuwa kwa sababu ya jam sijui nini na nini, alishindwa kufika kwa wakati. Lakini kwangu mimi nilikuwa na furaha nyingi sana kwa sababu ni mtu ambaye ana deserve na anafanya kazi kwa bidii sana. Sasa hivi nimepata kumfahamu na kuona work ethics zake. Ni mtu ambaye yuko very talented na ni hard working, kwa hiyo ana deserve.
Nitongoze ni best collaboration of the year, ngoma ambao wameshirikiana na producer bora wa Bongo Flava ni Aba. Aba ameproduce ngoma Naogopa ya Marioo featuring Harmonize na ipo katika best collaboration of the years. Nikipiga mahesabu kivyovyote vile, best collaboration of the year imechukua ngoma ambayo Nitongoze, si ndio? Na producer bora Bongo Flava ni Aba. Basi Aba angetakiwa ile ngoma Naogopa ndio iwe best collaboration of the year kwa sababu imemtoa producer bora Bongo Flava. Ilikuwa na shida category au mimi nimeelewa vibaya?
Sasa hapo mimi sikuwepo kwenye academy, kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi si, lakini naelewa ni logic, umetumia logic gani kwamba okay, kama mtu it goes the same way kwamba kwa sababu S2kizzy alishinda best hip hop producer, kwamba ngoma ambayo itashinda best hip hop itakuwa imetoka kwenye mikono yake. Sasa sielewi, hilo ni swali ambayo inabidi waulize Waulizwe academy, watu ambao wako kwenye academy ambao walikuwa kule ndani walikuwa wanaangalia vigezo gani, lakini kwa haraka haraka ukitizama kwa haraka haraka inatakiwa kuwa kama wewe ulivyosema, lakini mi siwezi kujibu kwa sababu sikuwepo kwenye academy. Yeah.
Okay. Sawa, hapo hapo narudi kwenye upande wa tuzo. S2kizzy amepokea best hip hop artist, si ndio?
Yes, hip hop producer.
Yeah, producer I mean. Lakini S2kizzy ametoa hit nyingi sana za Bongo Flava, sio hip hop. Kuna watu wa hip hop wamemchokoza Bea, kuna kina Bin Laden, wako wengi kwenye hip hop na wanatoa hit song ambazo zinatamba za kina Fid Q, za kina Conboi, za kina Rapture wapo. Ilikuwa ina shida pia S2kizzy kuingia katika best hip hop kwa sababu ngoma ambazo ana produce hip hop S2kizzy sio nyingi, kwenye 100% naweza nikaweka 20% tu maybe.
Ndo tunarudi tena pale pale, hayo ni masuala ya academy. Mimi ndo maana nilichagua maneno yangu kwa uangalifu sana, nikasema kusema kweli, huyu ni producer ambaye ametoa hits nyingi sana. Ukirudi kwenye ile TMA nilitumia hayo maneno, mimi nimejumlisha tu ngoma zote.
Okay, ulisema hivyo. Ulijumlisha ngoma zote kama ni taarabu ni nini?
Vitu ambavyo TMA na Academy wamefanya sijaelewa, vingi sijavielewa na sitaki kuviongelea kwa sababu bila kumuuliza mtu inakuwa sio vyema. I want to speak when I have enough information. Lakini nimekuelewa swali lako, lakini kwa sababu mimi mwenyewe sikuelewa jinsi walivyoicategorize, umeelewa? Mimi ndo maana pale nilisema tu kwamba he deserves to win, ni producer ambaye kwa wakati huu ana hits nyingi. Yes.
Sawa, vizuri. Narudi kwenye msanii bora wa mwaka. Kumekuwa kuna maswali mengi sana. Kuna wanaosema Marioo ana deserve kuwa msanii bora wa mwaka, kuna ambao wanaosema kwamba Harmonize ana deserve kwenye msanii bora wa mwaka. Umeproduce mziki kwa muda mrefu sana na umekuwa ndani ya mziki na umewapika vijana wengi sana. Harmonize amepita katika mikono yako, usingemtoa kasoro wakati ule, pengine asingekuwa Harmonize mkali kwa kumpa hasira za kupambana zaidi. Marioo ametoa ngoma nyingi sana ambazo zimehit kukompea na Harmonize kwa mwaka jana. Kwako wewe ungepata nafasi ya kumdefine mwanamuziki bora wa mwaka kwa vigezo vyako wewe mwenyewe binafsi, unafikiri nani angedeserve?
Wangekuwa hao hao bwana, hao hao. Tusichukulie poa kwamba Marioo alikuwa na hits nyingi sawa, na lakini kati ya watu ambao walifanya kazi nyingi na kazi nzuri, Marioo yupo, hata Harmonize yupo, umeelewa? Either one, kwangu mimi either one angechukua kwa hiyo category, kwa sababu category zilikuwa ziko nyingi. Kuna nyingine ambazo I wish sitaki kuziongelea, Marioo alikuwa anatakiwa kuchukua, lakini kwa hii ya best nani achukue Marioo au achukue Harmonize, au ni watu wawili ambao walifanya kazi nyingi sana kali, both of them wana deserve, yeah. Hilo swali ungeniuliza kwenye categories nyingine ningekwambia hapana, hawakumtendea haki Marioo, yani Marioo kama Marioo.
Kuna category ambazo Marioo alipaswa kuzichukua, hakutendewa haki.
Lakini sitaki kuziongelea. Sitaki kuziongelea, lakini kwa hii ambayo wewe umeniuliza swali,
Best artist of the year.
yeah, come on man, I mean either Harmonize au Marioo, both of them deserve it. Kwa nini Academy walimpa Harmonize na sio Marioo? Once again, wao ndo wanatakiwa kuulizwa, lakini both of them, huwezi kusema kwamba eti Harmonize hadeserve. Ah, come on guys, that would be wrong kwa sababu that boy works, that boy works na he put out work, umeelewa? Kwa huu mwaka ambao tunaangalia, yeye mwenyewe katoa ngoma na unaelewa, na sio kwamba ni ngoma za kubabaisha, just like Marioo, umeelewa? Kwa hiyo mimi wote naweka kwenye one group.
Wanazidiana kidogo sana.
Mimi sina shida ya hata Marioo angeshinda nisingekuwa na shida, lakini sasa wale kwenye academy why walimpa one and not the other, hiyo sasa ndo sijui.
Sawa. Nilifanya story na promoter mmoja ambaye anafanya kazi Marekani na nchi ya Uingereza. Alisema Watanzania tunajidanganya kwamba mziki wetu umetoboa, ila kiukweli ni kwamba mziki wetu haujatoboa. Na ikitokea umesikiliza ngoma ya Mtanzania, unajua basi kuna Mnigeria ambaye amemshirikisha Mtanzania. Let's say Kolokolo Ya Patoranking, Diamond alishirikishwa mule ndani. Watanzania tunajidanganya. Una wadau wako nje. Ni kweli bado Tanzania tuna ile kujidanganya wasanii wetu kwamba mimi nasikilizwa bwana. Ukiangalia sometimes insta stories za wasanii, mimi ni msanii namba moja na nini, lakini kumbe ukienda nje ni wapi? Unafikiri kuna haja ya wasanii kuongeza effort kubwa sana katika level za international kuliko kuongeza effort katika mikwara na kiki?
Kwa ufupi, kwa show za nje Tanzania tunajilinganisha kwa sasa hivi na wa Nigeria, sio? Tuongee ukweli.
Lakini bado hatuwawezi.
Umeelewa? Kwa sababu lazima kwanza tuone tuna wasanii wetu tunataka kuwa benchmark ni.